Uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Taarifa zinazosemekana kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba moja kati ya waigizaji na ambao sasa hivi ni mchungaji ama askofu Jimmy Mafufu ni kwamba sasa hivi anajichubua, anapitisha kimkono mkononi. Sasa tumemtafuta leo Lindi Yetu TV na tunapiga naye story tujue, je, anapiga kile kitaulo ama ni vipi? Inakuwaje bro?
Shwari.
Kama kawaida.
Poa.
Watanzania na mashabiki wanasema kwamba hii rangi tunakuona nayo sio ya kwako.
Wabongo. Sasa rangi ya nani?
Wanataka kujua ni kwamba umemfuata Ray ama ni wewe.
Haya maneno anayazusha Shamsa Ford. Ananizushia mimi na mume wake eti tunajichubua. Sasa mimi nitakwambia kitu kimoja. Mimi na maisha mazuri tu. Na maisha mazuri na upako, nimeokoka, niko vizuri, sitetereki. Hivyo tu. Kwa hiyo ukiwa na maisha fulani ambayo afu utaona mimi zamani kuna vitu nilikuwa natumia sana. Nilikuwa navuta sana mabangi, masigara, mapombe. Vile vitu vilikuwa vinanififisha, lakini amini usiamini, mimi unaona ngozi yangu sijawahi kupaka mafuta hata siku moja. Sipakai mafuta hata siku moja. Isipokuwa naishi tu vizuri, nikitoka kwenye IC naingia kwenye IC, nyumbani kwangu niko hivyo, kwa hiyo hivyo tu.
Maisha yale ambayo sasa hivi zamani ambayo ulikuwa unaishi yale ya kihuni, bangi, nini nini, na sasa hivi maisha ambayo unaishi ya kiutukufu, raha yake iko wapi hapa?
Haya ni mazuri sana. Haya ni mazuri sana. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba wokovu ambao mimi nimeupata bure. Nimeupata bure, kwa hiyo nimeona faida zake. Najilaumu kwa nini nilichelewa kuwa mchungaji. Watu wengine hawaelewi, lakini hata Yesu hakueleweka na kila mtu. Lakini thanks God kwa sababu watu nikiwaombea wanaguswa, nikisema maneno yanakuwa. Maisha ya utumishi ni mazuri sana, hasa kwa kijana. Kuna watu wengine wanamfuata Mungu ukimwi ukisha wamaliza. Yaani wako tepe tepe. Sijui wanadhani Mungu ndio anataka wagonjwa tu. Sasa hapo ndio huwa anajiuliza. Yaani mtu anadanga maisha yake yote, yeye ni kudanga tu, ni kudanga tu. Wasanii wakubwa unaona maisha yao ni mabaa, maklabu. Wakianza kuugua ugua ndio wanakuja kwa Mungu. Sasa Mungu pia anahitaji watu tukiwa na nguvu zetu. Mimi sikushawishiwa na mtu wala hakuna mtu aliyenishuhudia. Mungu alisema na mimi mwenyewe straight. Mungu alisema nami, na hili lilikuwa ni agano. Mimi nimeanza kutafutwa na Mungu siku nyingi. Kwa sababu mimi nimesomeshwa na kanisa na nini, na babu yangu mimi alikuwa askofu, lakini mimi sikuishi hayo maisha. Kwa hiyo nilikuwa naijua kweli mno, kwa sababu mimi ni msomi wa theolojia wa viwango vikubwa, lakini mimi sikuishi hayo maisha. Kwa hiyo nikawa namwambia Mungu wakati fulani kwamba sitaki mtu aniambie habari zako, nataka wewe uniambie. Mungu alinitokea usiku mkubwa saa 8 akasema nami kwamba wewe ni mtumishi wangu. Mimi na Mungu tuliweka condition kama ambavyo Petro aliweka condition alipokutana na Yesu. Petro alimwambia Yesu, Bwana, mimi naacha nyavu zangu na experience yangu na mitumbu yangu, kwako kuna nini? Yesu akajua kabisa huyu ina maana anataka kujua atapatapataje kwangu na huko. Yesu akamwambia mara 100 ukiwa duniani, alafu kisha uzima wa milele. Yaani kwangu kuna vingi. Petro alizunguka na Yesu miaka 3, hakuwahi kulalamika kukosa posho hata siku moja. Maisha yake alienda vizuri kwa sababu walifanya agreement kama ambayo mimi nimefanya na Mungu wangu kwamba Mungu, mimi nilikuwa napata hela nyingi kwenye filamu. Utaona sinema zote ambazo unaziona zile zilikuwa ni za kwangu, mimi ndo producer na executive. Kwa hiyo nilikuwa napata hela nyingi, lakini nikamwambia Mungu, naacha hii kitu. Hii kitu naipunguza, sitaifanya kwa viwango vile. Itakuwaje? Mungu akaniambia mara 100 kwangu, kisha uzima wa milele. Kwa hiyo ninaishi vizuri, familia yangu, maisha ambayo ninaishi sasa hivi ambapo watu wanaona sina fedha sana kama zamani, sio yale niliyoishi wakati napata hela nyingi kwenye filamu. Naishi kwa amani na vizuri kabisa mimi na familia yangu.
Tukiachilia maisha yako binafsi, tukiachilia maisha yako ya uchungaji, hebu sasa tuambie kwa mwaka huu 2019 ambao tumeanza na hii ni Januari, mipango yako katika kazi zako za Bongo Movie ukoje?
Mipango yangu ni kwamba mpango wangu wa kwanza mwaka huu nitafanya filamu inaitwa Street Pastor, ambayo nataka kuja kudili na, unajua imani sasa hivi inafanyika kama biashara. Kuna wachungaji wengi matapeli wameingia Tanzania na Afrika. Kwa nimetengeneza sinema inaitwa Street Pastor. Ni sinema ambayo inaitwa hii ni operation ifichua maovu. Na huu ni uwezo ambao Mungu amenipa. Sinema hii nilipata kwenye mafunuo. Kuna watu wengi wanamtumia Mungu vibaya sana. Watu wengi mno. Watu wengi mno. Unaona kila mtu leo nabii, kila mtu leo mtume. Hawa watu mimi nakuja kuwapiga kupitia kitabu, kupitia neno la Mungu. Sio maneno yangu, mawazo yangu. Kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo hii sinema Nafikiri italeta taharuki moja kubwa sana kwenye ulimwengu huu, sio Tanzania, kwenye ulimwengu huu. Na plani yangu ya pili mwaka huu nitafanya sales. Yeah.
Mbali na yote, tunamjua kwamba Jimmy Mafufu ni mzungumzaji ama mchambuzi mzuri kabisa wa soka, na sasa hivi timu zetu za hapa Tanzania zipo katika ligi tofauti tofauti. Hebu leo tuzungumzie Simba. Sasa hivi juzi wametoka kuwachapa Waarabu goli 3-0, lakini kwa bahati mbaya siku iliyofuata wamekosa kombe la Mapinduzi Cup kupitia ligi hii ambayo wapo sasa hivi Simba katika hizi hatua hii ya makundi. Wewe sasa ukiwa kama mzungumzaji wa kile kikosi cha Simba na ukiangalia katika kundi lao kuna timu kama Al Ahly na kuna timu zingine za Kiarabu, unaonaje wewe Simba kwa kikosi kile?
Simba wana timu yao ni nzuri, sio timu yao sio mbaya. Timu yao Simba ni nzuri, na huyu Mwarabu ambaye wamemfunga juzi, ilikuwa ni rahisi tu kwa kila mtu kusema Simba atapata ushindi. Kwanza ni timu haina uzoefu. Ukiangalia kule kwao sijui ni ya 16 kwenye ligi, ni kitimu fulani tu kidogo, lakini wawekezaji wameingia ingia pale. Kwa hiyo hawana muda. Utaona timu ina miaka 10, huyu kocha uliyemwona juzi ni wa 21. Kwa hiyo utaona ni timu dhaifu kiasi gani. Lakini tu niseme yote kwa yote, mpira unachezwa uwanjani. Maneno mengi ambayo anayazungumza, kwa mfano mtu kama Haji Manara. Haji Manara anachosema watu wengi wanadhani anakosea. Hakosei kwa sababu Haji Manara ni master of ceremony. Ni MC yule, ni msema chochote. Na anachokieleza ni kuwahamasisha wanasimba wenzake, sio ufundi. Ufundi sio ule, ufundi hauko vile. Ukiangalia Simba kwenye hizi timu ambazo zipo, kwa mfano AS Vita. AS Vita wamecheza fainali mwaka jana ya shirikisho. AS Vita unaona juzi wamecheza na Al Ahly. Ni mwamuzi tu aliamua yale matokeo waliokuwa wanayacheza. Ni timu kubwa sana kuliko Simba kiuwezo na namna ambavyo wamefanikiwa mafanikio yao. Kwa timu kama ya Simba kupata matokeo inaweza kupata matokeo, lakini sio timu ya kujiaminisha sana mbele ya Al Ahly na AS Vita. Ni timu kubwa sana mbele ya Simba. Kwa mimi nikiitazama Simba naona timu ambayo bado inahitaji kujipanga zaidi. Nafikiri itumie mashindano haya kwa ajili ya mashindano yajayo. Yes.
Lolote basi la kumwambia shabiki wa Mafufu kwa mwaka 2019?
Mwaka 2019 nikiwa kama mchungaji nimetangaza kwamba huu ni mwaka wa kutenda mambo makubwa. Kwa nimeachilia kibali kutoka kwa Mungu, lakini ni mwaka wa kutenda mambo makubwa, na ujumbe wangu unatoka kwenye kitabu cha Daniel sura ya 11 mstari wa 32. Daniel anasema wamjuao Bwana watakuwa hodari na kutenda mambo makubwa. Kwa hiyo niwaambie kwamba mambo makubwa hayana maana kanisani tu. Nitafanya mambo makubwa mpaka nje ya kanisa, yani kwenye kazi zangu. Na wewe kama unaamini utafanya mambo makubwa ukiwa kwenye kanisa lako, kwenye dini yako, lakini ukitoka kwenye dini yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye kila unachokifanya, kama unamwamini Mungu ambaye mimi ninamsema saa hii, unakwenda kufanya mambo makubwa. Wategemee sinema ambazo nitazifanya kwa ukubwa, wategemee kila ambacho nitakifanya mwaka huu. Huduma yangu itakuwa kwa ukubwa. Utaona sasa hivi Pastor JJ Mafufu anatumika kwenye kanisa la Akuzamu International Church, lakini mwaka huu, mwaka 2019 nimemwomba Mungu nifungue huduma yangu ambayo ni Mlima Sinai. Huduma yangu inaitwa Mlima Sinai, ambayo mwaka huu pia itafanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen.
Ambapo umemsikia pastor na mmoja kati ya waigizaji wa Bongo Movie Jimmy Mafufu amezungumzia kuhusiana na issue inayozungumziwa kwamba yeye anajichubua na mambo mengine ambayo amejipanga kuyafanya kwa mwaka 2019. Hii ni Lindi Yetu TV, baki na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la moja tu la Lindi Yetu TV. Ciao.